Kwa hiyo Yesu alijibu, alimshinda shetani kwa kutamka neno. Tulijifunza Jumapili kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Lile neno alilokuwa analitamka Yesu lilikuwa lina nguvu ya kumuondoa shetani na lilikuwa lina nguvu ya kuwaleta malaika. Malaika wakaja wakamhudumia. Sasa Waebrania 1:14 tunamalizia sasa. Waebrania 1:14. Glory to God. Glory to God. Waebrania 1:14 anasema hivi. Anaongea juu ya malaika, anasema hivi. Je, wewe naanza mstari wa 13. Waebrania 1:13. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakiwahudumu wokovu? Biblia inasema kwamba malaika ni roho wanaotumika, wanaotumwa kuwahudumia wale watakao urithi wokovu, ambao hao watu ni mimi na wewe. Sema mimi na wewe.
Mimi.
Haleluya.
Amen.
Sasa malaika ni wahudumu. Malaika ni wahudumu.
Wahudumu
Kuna utendaji kazi wa kimungu tunapoitamka neno, tutaendelea pia Jumapili, kuna mambo mengine tutajifunza. Kuna dimension ya uumbaji kwenye kutamka neno. Kuna dimension ya nini?
ya uumbaji.
Ya uumbaji. Kuna watu hamjaitikia. Kuna dimension ya uumbaji. Dimension ya nini?
Ya uumbaji.
Uumbaji. Uumbaji ni pale ambapo unapolitamka neno linaumba.
Amen.
Tunaona pale mwanzo wakati Mungu anaumba ulimwengu, alitamka iwe nuru. Akatamka. Alipokuwa akitamka alikuwa anaumba.
Amen.
Hiyo pia na sisi tunayo, tutajifunza tutakapokuwa tunaendelea mwezi huu. Kwa hiyo kuna kiwango au kuna dimension ambayo unapotamka neno, lile neno linaenda kuumba, linaumba kitu. Ila kuna dimension ambayo unapotamka neno aliendi kuumba, ila linavuta malaika.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Yes. Neno linaloumba sio malaika wanaofanya kazi pale. Tutajifunza.
Amen.
Hadi la, haleluya. Hadi la. Unapokuwa na mafunuo ya neno. Sasa neno ambalo malaika wanalifanyia kazi sio neno la kuumba. Kuna neno ambalo unapolitamka malaika wanakuja kukuhudumia. Kwa mfano, unataka kwenye biashara yako upate wateja wengi. Amin.
Amen.
Umefanya mtihani, umekusanya, tumesikia hapa shuhuda. Kuna malaika anaweza akaenda akaandika. Kuna malaika hapo ulivyokaa anaweza akasababisha hela iingie kwenye simu yako. Nakwambia ukweli, haya sio masiara. Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza akakwambia kwamba leo nimejisikia nikutumie laki, actually ya kuwa yeye. Malaika ni roho. Na wengine waga tuna hapa tu tulivyokaa kuna malaika wapo. Haleluya.
Amen.
Mimi hapa na malaika wangu. Haleluya.
Amen.
Nina malaika wangu na wewe una malaika wako.
Wako.
Sema amen.
Amen.
Hii huduma ina malaika. Tunaondoka hapa tunafunga, kuna malaika waga wako hapa. Tuko pamoja tu Mungu. Ndio maana kuna vitu usije ukaviongea ukiwa humu.
Amen.
Unaweza ukashangaa baada ya hapo linalokupata. Kumbuka wana wa Israeli wakati wako Misri, ile siku wanatoka, Mungu kuna malaika alimtuma akaenda kuangamiza wazaliwa wa kwanza. Usilete mchezo. Kuna malaika wako wanapewa assignment ngumu. Wanapita na mapanga. Wakati Yehoshafati wanamsifu Mungu, Mungu aliweka wavizi yao. Wavizi walikuwa watu gani? Malaika. Wakaingia kupigana vita. Wakati amefuatwa Elisha, wale majeshi ya Washami wamemzunguka, Mungu akamfumbua macho Gehazi. Mimi najua ile pia ilikuwa ni kwa faida yetu. Haleluya. Sababu tusingejua, sasa tungejua.
Amen.
Kwa hiyo ile ilikuwa kwa faida yetu pia. Tujue kwamba Elisha alikuwa amezungukwa na majeshi ya malaika. Zilikuwa ni farasi za moto. Nikafundisha mahali hapa nikasema malaika anaweza akatokea kwa umbo lolote lile. Kwa mfano ukisoma Kutoka sura ya 3, yule malaika aliyemtokea Musa alitokea kama kijiti kinachoteketea. Kutoka, hebu ngoja nikuonyeshe kitu. Twende Matendo ya Mitume sura ya 7. Matendo ya Mitume sura ya 7. Nikuonyeshe kitu. Makabasaka. Haya ya ya. Matendo ya Mitume sura ya 7 tumefika?
Amen. Amina.
Aha. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 29. Nani anisomee?
Tasoma.
Amen.
Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 29.
Ndio.
Musa akakimbia kwa neno hilo, akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Midiani, akazaa wana wawili huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 30. Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai, katika mwali wa moto kijitini.
Ndipo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Anasema miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea Musa katika jangwa la mlima wa Sinai katika mwali wa moto kijitini. Kwa kile kijiti kilichokuwa kinateketea kiisha, alikuwa ni malaika wa nani?
Wa Mungu.
Amsoma Biblia. Alikuwa ni malaika wa nani?
Wa Mungu.
Wa Bwana. Lakini alipomtokea Musa hakutokea kama malaika, alitokea kama kijiti kinachoteketea, kinawaka moto. Lakini actually kilikuwa sio kijiti, alikuwa ni malaika.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Kwa hiyo malaika anaweza akatokea na umbo lolote lile. Unaweza ukaja hapa kanisani ukaikuta hii, kumbe ni malaika. Kumbe ni malaika. Wewe hujui. Ha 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 ha. Kuna watu ambao kwenda kuvamia nyumba za watumishi, wanafika pale wanakuta kuna ziwa. Wanabaki wanashangaa. Si nyumba ya mtumishi waga iko hapa, ndio. Mbona kuna ziwa? Fika pale wanakuta ziwa la maji. Wajikuta yaani ile tu wamefika pale waingie kwenye ile nyumba, wanashangaa wako ufukweni. Malaika huyo. Haleluya.
Amen.
Kazi za malaika. Unafanya mtihani unakusanya. Malaika anaingia kwenye ile pepa. Wewe mwenyewe utashangaa. Lecturer mwenyewe atashangaa anapokuwa anasaisha. Hawezi kuelewa kwa sababu ni mtendaji kazi wa malaika. Malaika anaweza akajibadilisha akawa kitu chochote kile.
Mm.
Kama alikuwa mwali wa moto. Kama wale waliomzunguka Elisha walikuwa ni farasi za moto. Wampanda farasi za moto. Walikuwa ni malaika. Unaweza kuwa uko njiani, gari inataka kukugonge. Tuko pamoja?
Amen.
Ghafla akatokea malaika. Ikaja kama gari. Kwa yule driver alikuwa anataka kugonga, akakuona wewe umegeuka kuwa gari. Anakupisha. Hapo watu wanabaki wanasema Mungu wangu, yule binti alikuwa anakufa. Kumbe driver atakapokuja kuuliza atasema hivi, yani niliona gari ikabidi niipishe.
Amen.
Na sio gari ndogo, anaona senitela. Mtu mmoja aseme amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Yes. Hiyo ni kazi ya malaika, ni utendaji kazi wa malaika. Sasa watu wengi hawaelewi. Ndio maana sio mpaka uwaone. Hivi vitu vinaenda kwa imani. Kama Biblia imeshasema malaika wapo, amini neno.
Mm.
Believe the word of God.
Amen. Mm.
Haleluya. Yes. Sasa kuna Mungu ametupa Roho Mtakatifu, lakini pia Mungu ametupa malaika.
Mm.
Sasa Roho Mtakatifu sio mhudumu wetu, sababu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Amen.
Haleluya. Lakini malaika ni wahudumu. Ndio maana Roho Mtakatifu yupo ndani, malaika wapo nje.
Mm. Amen.
Malaika hawezi akaingia kwenye roho yako, hawezi kuingia, ila anakuhudumia akiwa huku nje. Petro alipokuwa amefungwa gerezani, alienda kumtoa gerezani Petro, alikuwa ni malaika. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Maombi waliokuwa wanayaomba na tutayaomba leo, walikuwa wanaomba maombi na kuna maneno ya Mungu walikuwa wanayatamka. Unajua watu wengi mnapoomba mtamki neno. Malaika anasikiliza neno. Akisikiliza neno anaenda kutendea kazi lile neno. Haleluya.
Amen.
Yes. Kwa kama unaomba Mungu amtoe Petro gerezani, weka neno la Mungu pale linaloambatana. Unapoliweka lile neno, kuna malaika atalisikiliza. Kuna maombi hayajibiwi na Mungu. Kuna malaika wapo kazini wanatufuatilia. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya. Yes. Sio kila kitu mpaka Mungu ashuke. Kuna vitu vingine Mungu hahitaji kushuka. Lakini Filipo aliponyakuliwa, wakati amaliza kumhudumia yule nani, towashi, aliyemnyakua alikuwa ni Roho wa Bwana, sio malaika pale sasa.
Yes.
Yule ni Roho wa Bwana. Ndio maana tutajifunza ujue kwa nini kuna utendaji atatenda Roho Mtakatifu, kuna utendaji atatenda malaika. Na unajua kwa nini malaika nani Roho wa Bwana alimnyakua Filipo? Haleluya. Kwa sababu yule towashi alikuwa na gari. Mungu akamwambia Filipo, nenda lisogelee lile gari. Akaenda, akamsikiza jamaa anasoma kitabu cha nabii Isaya. Filipo akamhubiri neno. Wakafika mahali yule towashi akasema, maji haya hapa, kitu gani kinazuia nisibatizwe? Wakashuka, akamwambia kama unaamini twende nikubatize. Akaenda akambatiza. Alipomaliza kumbatiza, yule towashi akarudi kwenye nini? Gari yake. Filipo akabaki hana gari na anatakiwa arudi. Mungu akasema hii itakuwa ni dharau kubwa sana. Mungu akasema ninamnyakua nampeleka mtumishi wangu. Mtu mmoja aseme amina. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya. That was the reason. Ile ndio ilikuwa sababu. Mungu Akasema hapana, mtumishi, yani mtumishi amemaliza kumhudumia hapo abaki pale aone jamaa anapeta na ndinga, hapo mtumishi aanze, ah jamani, utumishi gani? Mungu akasema hapana. Yule towashi kabla hajaenda kuwasha gari yake alishangaa Filipo ameshanyakuliwa. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mimi nakwambia hivi, kuna vitu unaweza ukawa hauna, Mungu atakuheshimisha tu katika jina la Yesu. Nasema Mungu atakuheshimisha katika jina la Yesu. Nasema Mungu atakuheshimisha katika jina la Yesu. Haleluya. Yes. Sasa malaika ni wahudumu. Nani amewahi kwenda hotelini? Ukienda hotelini, sasa sisemi kwenye vimigahawa. Hiyo ukienda kwenye vimigahawa kabla hata hujaagiza ushaletewa. Nilisikia umesema wali maharage. Kishawekwa pale nasema jamani, jamani mimi ni hata hujaongea ushaletewa, ushawekewa pale na unasikia ulipo. Unasema hii nyama kweli imeiva, mbwana ndio iliyopo. Sio tusema wali nyama. Sema, mama hii kweli ni nyama, nakwambia ni nyama. Hivyo ni vimigahawa. Kuna zile hoteli. Haleluya. Yaani kuna hoteli ukiingia soda 2000. Ndio naongelea hizo. Mhudumu akikuona tu umeingia pale, anajua wallet yako ina sio chini ya milioni 1. Anakuheshimu na anajua ndio umepaki gari. Mimi na wewe kama nafikiri nakutania, nenda kwenye hoteli kubwa. Mhudumu anajua nje umepaki gari kwa sababu anajua watu wanaokuja pale ni executive. Sasa akija pale anakuja na karatasi, unakuta mezani pale kuna tissue, kuna nini vimewekwa vizuri, anakurudishia kiti, unakaa, anakuwekea pale. Huyo sasa ndio mhudumu. Huyo ndio nani? Mhudumu anakuja anakaa pembeni. Anaweza hata akasimama lisaa. Kama bado uko na chacha unaongea na simu, akusumbui. Ila kwenye mgahawa, bwana wewe unatupotezea muda. Kwanza kuna mtu anataka akae hapo. Kunywa chai haraka. Wewe yaani wakati wewe uko unakunywa chai unaambiwa wewe bwana mpishe mwenzako, wewe mnakaa lisaa zima lote. Wengine wanakosa pa kukaa. Inakuwa ni hatari. Lakini kuna hoteli unaenda pale, unaweza ukakaa hata nusu saa huko tu unaongea na simu. Oh. Okay, basi nadhani nitatuma kwenye benki ya Azania. Nitakutumia huo muamala. Hiyo nyingine nitaweka kwenye NMB. Hata kama unaongea hizo lugha, haleluya. Sio unaenda pale unaanza kusema hivi kikoba hakijatoka, unasema huyu ni tatizo. Huyu ni tatizo. Hivi kikoba changu kinavunjwa, wewe unaenda kuongelea hayo kwenye hoteli, Serena Hotel. Keti Hotel, usiende kuongea mambo kama hayo. Haleluya. Watu wa Mungu lazima sisi watu wa Mungu, Mungu amesema tutakuwa na hekima. Sema amen. Amen. Yes. Sasa mhudumu akija anasimama hivi anatulia. Usipoongea hutakula. Atakuacha hivyo hivyo. Ndivyo malaika wanavyofanya. Malaika ni wahudumu. Kwa kuna malaika waga unao lakini wamekaa hivi. Ukiondoka wanaenda. Ukipata ajali wamekaa hivi pembeni. Wanaona wanapata ajali. Hapo sio ukifika mbinguni Biblia imesema tutawahukumu malaika. Soma ile Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 2 utaona. Anasema tukifika mbinguni tutahukumu nini? Unafikiri tutahukumu kwa kazi gani? Malaika wataletwa, utaonyeshwa. Hii siku huyu malaika alikuona ulivyokuwa unapigika, ulivyopata ajali na alikuwa pembeni pale. Unasema we malaika, kwa nini? Tutawahukumu. Na wao watajitetea, kwa sababu kwenye hukumu kuna kujitetea. Atasema wewe hukusema, mimi nilijua uko okay. Unasema malaika, unaona kabisa nina Haleluya. Hivi umewahi kwenda hotelini ukaagiza kitu kibaya? Wanakuletea pale. Alafu wanasema sisi tulijua unaweza ukakila. Sasa unasema hii nyama mimi siwezi, hii ni ya Wachina. Ndio wewe ulikuwa hujui, ukaweka tifu. Wanakuletea. Alafu wanakuangalia Mungu. Oh. Na unakuwa unakula unajiuliza hivi Mungu unamaliza saa ngapi? Ndicho ulichoagiza. Haleluya. Malaika ni wahudumu. Kwa hiyo wanasikiliza neno. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Ukitaka malaika wakuhudumie, kuna neno wewe litamke. Wala uhitaji kuambia eti sijui naita malaika, wala kabisa nakwambia ukweli. Wewe tu kuna neno unapokuwa unalitamka, malaika wao wenyewe wanalisikiliza, wanaanza kuoperate. Unapotamka neno, kuna malaika wanalisikiliza, wanaanza kufanya nini? Kuoperate. Yesu wakati anajaribiwa alitamka neno, akatamka neno, akatamka neno. Ghafla shetani akaondoka, malaika wakaja wakaanza kumhudumia. Mtu mmoja aseme amen. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Glory to God. Hey. Makaba satara bahaya. Haleluya.
Amen.
Nataka wiki hii nenda tafuta maandiko ambayo unajua haya nikiyatamka kuna malaika lazima waamke. Lazima waamke kwenye uchumi.
Lazima waamke kwenye kazi yangu, lazima waamke kwenye masomo yangu, lazima waamke kwenye familia yangu.
Amen. Amen. Amen.
Unapotamka.